Niko nchini Iraq, katika mji mkuu wa nchi hiyo Baghdad, katika kitongoji cha Mashtal. Nakatiza mitaani, nasikia watu wanaongea, ameuawa, ameuawa. Mtu mwingine anasema wamemuua, wamemuua. Namuuliza mtu huyo, ni mtu gani huyo aliyeuawa? Naambiwa kwamba ni Abu Bakri al-Saad. Abu Bakri al-Saad. Nakumbuka kwamba Abu Bakri al-Saad ni kamanda mkuu wa Kataib Hizbollah, jeshi la Irani lililoko nchini Iraq. Napata mshtuko. Kumbe Abu Bakri al-Saad ameuawa. Kauawa na Marekani. Kauawa na Marekani kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani. Nafuatilia ameuawa vipi? Naambiwa kwamba ndege zisizokuwa na rubani za Marekani zilikuwa zinafuatilia gari lake. Yeye alikuwa na walinzi wake wawili. Gari likashambuliwa, likaungua vibaya sana, milipuko ikatokea, gari likawaka moto. Baada ya gari kuwaka moto, hakuna aliyetoka akiwa hai. Abu Bakr al-Saadi pamoja na walinzi wake wawili wakauawa. Wote watatu wamefariki hapo hapo. Walikuwa mashariki mwa mji mkuu wa Iraq, Baghdad, katika kitongoji cha Mashtal mjini Baghdad. Pentagon imesema kuwa kamanda huyo Abu Bakr al-Saad alihusika na kuelekeza mashambulizi dhidi ya wanajeshi wa Marekani katika eneo. Kataib Hizbollah ni kundi la wanajeshi wanaosaidiwa na Iran katika nchi ya Iraq, kama Hizbollah ya Lebanon. Hizbollah ina tawi nchini Iraq linaitwa Kataib Hizbollah. Wote wanasaidiwa na Irani. Ni kamanda mkuu wa kikundi hicho. Abu Bakri al-Saad ameuawa na Marekani.